Okay, tuseme the waiting is over kama alivyosema Young Killer kwenye Super Nyota. Sasa hii ni kutokea katika page ya Kajala Frida ambaye kupitia page yake, kupitia kwenye Insta story ameposti akiwa anaonyesha tumbo lake bwana, kiband tunaita, na hii inathibitisha kabisa kwamba labda Kajala ni mjamzito. Kama huyu atakuwa ni yeye, kwa sababu hajaonyesha sura yake, lakini tunaona vidole ni vya Kajala kwa sababu tunaiona ile tattoo ambayo alichora kuandika jina la Harmonize. Sasa ameandika haya maneno kwamba can't wait, yani siwezi kusubiri, yani ana shauku kubwa sana ya kwamba anatamani sana kumuona huyo mwanaye ama huyo mtoto ambaye anatarajiwa kuja. Sasa straight hii hapa ni tunafahamu kwamba Harmonize ndio anamdate Kajala na ni wachumba sasa hivi, wake ama mke na mume mtarajiwa. So tunajua kabisa hii inaweza kawa ni mimba ya Harmonize, na jambo hili limeonekana kuwafurahisha mashabiki ambao walikuwa wanatarajia ama kutamani sana kumuona Kajala akiwa na mimba ya Harmonize, kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwamba oh, mara Kajala anamchezea tu, anachukua pesa tu za Harmonize anaondoka zake, lakini mpaka Kajala ameamua kufikia hatua ya kusema kwamba anamzalia Harmonize, na maana watu kweli wapo kwenye mahusiano ambayo yapo moto sana na yanaweza kawa ni ya future. So tutarajie pia Paula kuweza kupata mdogo wake. Hii inakuwa ni nzuri sana. Na by the way, wengine walisema kwamba Kajala hawezi tena kupata mtoto kwa sababu wanadai umri wake umeenda, lakini here we are. Unaweza kaona bwana, mimba ndo hiyo hapo mmeonyeshwa. Kwa hiyo walimwengu, mpunguze maneno, msubiri mjukuu wenu, msubiri anko wenu, msubiri mtoto wenu kutoka kwa Harmonize pamoja na Kajala Frida ambaye wamekuwa katika ups and down nyingi sana, lakini Mungu mkubwa amewawezesha kuweza kupata hichi ambacho wameweza kukipata, kubarikiwa kukipata. By the way, star kama Nandy na Billnass waliweza kupata mtoto ndipo wakabarikiwa walibarikiwa kupata ujauzito ndipo wakaenda kwenye swala zima la ndoa. Labda tutegemee pia kwa Harmonize kuweza kufunga ndoa na Kajala baada tu ya muda mfupi kutokana na hili swala. Mtu kukubebea ujauzito inamaanisha na maana kubwa sana kwenye maisha yako. So kwa Harmonize jinsi anavyompenda Kajala, yawezekana kabisa anaweza akafunga naye ndoa kwa muda ambao ni mfupi sana hivi karibuni. So tusubiri kitu gani ambacho kinaendelea kutokea kwa hawa watu wawili. Tumeshafahamu kwamba Kajala na ujauzito wa Harmonize, na Harmonize amemposti kupitia Insta story yake pia, hajaandika chochote, lakini nadhani walimwengu mmeshaupata ujumbe. Harmonize pia aliweza kuposti hii video ya mimba akaandika, get well soon my baby, can't wait to see you back to it big. Can't wait. Akaweka pia can't wait ya kusubiri mtoto wake ambaye anatarajia kumpata kwa Frida Kajala. Umeona Harmonize pia atakuwa na mtoto wa pili kama atabarikiwa kupata huyu mtoto, ukiachana na yule ambaye tunamfahamu siku zote, Zuu wa Konde Boy. Na Kajala atakuwa pia na mtoto wa pili ukimwacha Paula Kajala. Mimi ni Swahili Sike, unaonaje hili swala la Kajala kuweza kupata mtoto? Itakuwa ni mob sana ama imekaaje? Dondosha maoni yako kupitia Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe, kulike na comment kama bado huja subscribe na kutana notification ili uweze kupata habari, burudani na matukio kila tunapokuachia kupitia channel yetu hii. Lakini pia usisahau kutufollow Instagram kama Bongo Plus TV kwa updates zote za kiburudani. Thank you for your time.